Yes, bana, mambo vipi unayetazama kupitia Lokoma TV? You better subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata madini yote ambayo yanatoka hapa. Chemba nambari 1 ya stori zote za michezo pamoja na burudani. Bana, leo it's her nakutana na moja kati ya waigizaji nguli, waigizaji hodari, waigizaji ambao tumekuwa tukiwatazama kuanzia sisi tukiwa wadogo na mpaka sasa hivi tumepata furaha kukutana nao tena pamoja. Brother, na kuheshimu sana kwa kazi ambayo unaifanya.
Amen. Asante sana, na mimi nafurahi kuona kuwa kunao watu wanakupatia heshima inayostahiki.
Yeah.
Kwa hivyo na ni faraja iliyoje kwa kweli.
Okay.
Yeah.
Baba Haji. Kwa nini Baba Haji? Tunafahamu kwamba Baba Levo ni kutokana na kwamba ana mtoto anaitwa Levo, ikaona isiwe kesi, ilianzia hapo. Wewe kwa upande wako imekaaje?
Mimi kuitwa Baba Haji ni tunu tu, ama niseme ni tuzo ya mashabiki zangu.
Yeah.
Wao wenyewe waliniita Baba Haji, lakini pia wakaniita Sharukani wa filamu za Kitanzania. Na mimi bahati ikinijia nikiitwa Sharukani nageuka nyuma naitikia. Ukiniita Baba Haji pia nageuka nyuma naitikia.
Yeah.
Ukiniita Baba Jamila na Pete ya Ajabu pia nageuka nyuma naitikia. Kwa hiyo yote ni majina yangu tu.
Okay.
Lakini ni tuzo kutoka kwa washabiki wangu au watazamaji wa filamu za Kitanzania.
Oh yeah. Kwa hiyo hiyo Haji haina uhusiano wote kabisa na.
Haina uhusiano na jina la mwanangu. Mtoto wangu anaitwa Adam, mwingine anaitwa Tariki na mwingine anaitwa Oli.
Okay.
Yeah.
Ilitoka wapi sasa hiyo Baba Haji?
Baba Haji ilianzia kwenye mazoezi kile kipindi tunafanya sanaa miaka mingi kidogo, miaka ya mtu ambaye ameshaoa, ilikuwa mwaka 2000 mwanzoni kabisa, wakati nimejiunga na kundi la sanaa linaloitwa Nyota Academia 2000 Vitwa Dim.
Yeah. Da, no. Yeah.
Likiongozwa naye Singo Mtambalike, na pale alikuwa na mama Natasha, Susan Lewis.
Yeah.
Kwa hivyo pale mazoezini mwalimu wetu wa kwanza aliyekuwa marehemu lakini sasa hivi alikuwa mume wa Mona Lisa, George Otieno Okumu, yeye akaanzisha kuniita Baba Haji.
Yeah.
Kwa Baba Haji lilianzia mazoezini, likatembea likaingia kwa mashabiki, Baba Haji, Baba Haji, kiasi kwamba eti nataka kuzima mpaka jina langu halisi kuwa mimi ndo Haji mwenyewe.
Yeah.
Umeona? Mimi ndo Haji Adam, lakini Baba Haji nataka kuzima jina langu.
Yeah. Yeah, for real. Okay.
Lakini na mimi pia naitikia, labda kwa sababu nalisupport, nafikiri imekuwa hivyo.
Okay. Baba Haji, kuna kipindi cha nyuma nilikuwa nafuatilia interview. Nafikiri ni waigizaji wa kike walikuwa wanaulizwa una enjoy kucheza na nani? Nakumbuka alikuwa Irene Uwoya na watu wengine walikutaja wewe kama watu ambao wana enjoy sana ukiwa nao set.
Ndio.
Uliwahi kuisikia hiyo?
Kusema kweli sikupata kuisikia, lakini kama ni kweli imesemwa hivyo ni baraka na ni faraja ya kipekee. Na mimi labda si bora sana, lakini nikikutana na mwenzangu aliye bora, na mimi ndo nakuwa bora zaidi, kwa sababu napenda challenges na accept challenge.
Oh yeah. Yeah.
Kwa hivyo mara zote kwenye kuigiza kwangu napenda kuweka asali kwenye ulimi wangu ili niendane sawa na mwenzangu ninaigiza naye, lakini pia kwa faida ya atakayetazama hiyo kazi kizazi na kizazi.
Yeah.
Huo ndo ubora wangu.
Okay. Sharukani ilitokana na nini?
Sharukani nalo limetokana na sini nyingi ama utambulishi wangu kwenye sekta ya filamu imekuwa naigiza sana kwenye sehemu zenye mvuto wa kimapenzi. Sasa kule bara India nako kuna mwigizaji anaitwa Sharukani, naye anaigiza hizo hizo sini zenye mvuto wa kimapenzi. Sasa ikapelekea watu wakafananisha kwamba yule wa Hindi, huyu wa kibongobongo.
Yeah.
Kwa wakaniita Sharukani, basi na mimi napigia huko huko kwamba kwa nini wanaita Sharukani? Nikagundua kwamba yule mwamba ana vitu anaifanya zinapokuja sini za mapenzi.
Yeah.
Na mimi vile vionjo nikatazama, nikachukua kidogo na mimi nikaongeza vya kangu vya Kiafrika, kwa hiyo tunakwenda sambamba.
Oh yeah?
Walioniita Sharukani hawakuwahi kukosea.
Okay. Umezungumza hapo ukasema kwamba mara nyingi umekuwa ukiweka nakshi kwenye ulimi wako. Hicho kitu mimi niliwahi kukinotice. Nikasema huyu jamaa huwa ndo anavyoongea au ni kazi yake anaipenda kiasi kwamba ameamua kutengeneza hivi. For real, ile ni identity yako ambayo watu wanaipenda sana kama ulikuwa ufahamu.
Ni ukweli kweli kweli. Mimi bwana napenda kuweka nakshi na ni skills, si kila mtu anaweza kufanya hivyo. Kuigiza, kuweka ufundi ni sawa na wachezaji uwanjani kwenye mpira. Unaweza kuwa na wachezaji 11 kwenye tuseme wamepangwa kwenye lineup. Lakini kwenye wale 11 lazima kuna mmoja au wawili kuna kitu atakifanya kitakuwa tofauti na wenzake. Hata ukitazama mipira yetu ya kibongo bongo, kuna wachezaji wana sifa kubwa zaidi, sikia mpishi mzuri wa magoli au kiungo bora au beki bora sana.
Yeah.
Kuna kitu cha ziada huwa anafanya mbali na maelekezo ya mwalimu. Sasa huyo ndio Haji Adamu kwenye upande wa uigizaji.
Yeah. Mm.
Ninapenda namba moja. Namba mbili, napenda kuongeza ufundi.
Yeah.
Yaani kile ambacho mtazamaji kitamfanya apende kunitazama.
Okay.
Ndio ninachokiadd hapo kwenye acting yangu ndio.
All right. Oh yeah. Turudi sasa kwenye tasnia ya uigizaji kwa ujumla. Tunafahamu nyie mmetoka na hili game kuanzia zamani kidogo mpaka sasa hivi bado mnafanya vizuri sana. Utofauti ni upi kati ya waigizaji generation yenu nyie na hawa wa sasa hivi? Ni kipi wanakosa ama ni kipi wamekiongeza?
Unajua kila mahali mfano nitoe, hata Yesu alipenda kunena kwenye mifano.
Mm.
Ukienda kwenye kijiji alafu ukikuta watu wamekaa bila ya nguo, wako utupu, inabidi na wewe vile vile ikiwezekana, sio iwezekane, uvue nguo ufanane nao, uende katika ule vile walivyo, ili wasikutenge na kukubagua.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Sasa generation yetu sisi ilizama zaidi kwenye kutafuta namna ya acting nzuri ambayo yani lazima ifuate misingi ya ile acting.
Yeah.
Sasa kwa kutafuta hizo habari kwenye vyuo vilivyokuwepo, kutafuta hizo habari kwa kutazama waliotuzidi,
Yeah.
kwa hivyo ikatufanya sisi kuwa bora. Mfano halisi, wakati mimi naanza kuigiza ile miaka, kulikuwa na watu walioshika soko letu hapa ndani, wao ni wa Nigerians, tukiwatambua wakati ule kuna akina Emeka Ike, Genevieve Nnaji, Ramsey No, wale walishika sana hapa soko letu kwa filamu zao za Kiingereza.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Umeona?
Yeah.
Na wakati huo tunatazama pia sinema za Kihindi sana na za Uingereza sana na za Marekani.
Yeah.
Kwa hivyo sisi tulivyokuja tukasema ili kuwashinda wale lazima tuangalie kwanza msingi ni nini, ili tuwafukuze kwenye soko letu.
Yeah.
Tukafuata ile misingi ya uigizaji au acting nzuri bila ya papara.
Mm. Yeah.
Tukawaondoa, tukafanikiwa kuwaondoa. Leo hii tata na wataja wa Nigeria kuwa walikuwa wameshika soko letu hapa.
Mm.
Mtu mwingine wa miaka ya leo Gen Z anaweza asiamini ninachokisema, lakini huu ni ukweli kuwa Nigerians walilikamata soko hapa, hakuna pa kutokea, ila sisi tukawaondoa kwenye kile kipindi.
Yeah. Yeah. Kabisa. Yeah.
Na waigizaji hawa saizi wa Gen Z wa leo, tofauti na kizazi changu, wana papara, wametawaliwa na papara, kutaka kila kitu kwa haraka bila ya kufuata misingi halisi ya uigizaji.
Yeah. Mm. Mm.
Hawawaulizi watu waliowakuta kwenye game kuwa ilikuwaje, mkafanyaje.
Mm.
So unaweza kukuta mwigizaji amekuwa main kwenye maigizo mengi yanayotokea kwenye television kwa sasa. Yeye ndo main ukienda kwenye DSTV, yeye ndo main ukienda Azam, yuko kwenye maigizo mengi.
Mm.
Lakini watazamaji akipita mtaani pengine wasimjue.
Yeah, sure.
Lakini sasa ana miaka 6 mfululizo, yeye ni main kwenye maigizo yetu.
Mm.
Kumbe kuna kitu anakikosa, lakini kwa kuwa ana papara hakuwahi kuwauliza wakubwa.
Yeah. Yeah.
Sasa kule kukosa kuwauliza wakubwa ni kukosa adabu.
Mm.
Na kukosa adabu ndo matokeo yanakuwa haya, unachapwa fimbo na watazamaji.
Mm.
Tunakujua sisi, tunakuona tukiigiza na wewe set.
Yeah, sure.
Lakini ukitoka nje watazamaji hawakujui.
Yeah.
Au ukitoka hapa ukienda nchi ya jirani, Rwanda, Burundi, wapi, Kongo, watu hawajui wewe ni nani, mpaka waambie huyo yupo kwenye Azam, kwani hautazami?
Mm.
Au DSTV pale ndo yupi?
Yeah. Mm.
Na vile kule kuna makeups na unatokea tofauti, mavazi na nini na marembo pale unakuwa ni tofauti.
Yeah. Mm.
Sasa uko kwenye streets sasa watu wana, sio yule anakuaga, kumbe ndio wewe, isipokuwa kuna kitu huna ndio unakikosa kwa mtazamaji wako.
Yeah. Mm. Yeah. Okay.
So walitakiwa waulize tu wakongwe, seniors, legendaries, nini kilitokea?
Yeah.
Lakini kwa kuwa huulizi, ndo tunakuacha vile na papara yako, na mtaka nyingi na saba hupatwa na mingi misiba.
Mm. Uko yeah. Okay, katika ufanyaji wenu sasa mmefanya vitu vikubwa sana. Mmefanya filamu nyingi za kuelimisha, mmepata mashabiki wengi, lakini waigizaji wengi wa kipindi chenu wengine tunakutana nao mabarabarani, wanatembea kwa miguu na vitu kama hivyo, haikuwalipa?
Kwenye kile kipindi litaka akili. Kwenye maisha ya mwanadamu kila siku, lazima uiandae kesho yako. Kwenye kila ukiamka, kesho yako nzuri inaandaliwa na leo yako.
Mm.
Sasa kesho yako kuwa mbaya ni kwa sababu ya matokeo ya jana yake hukuiandaa kesho yako.
Mm.
Waislamu kuna msemo wao mmoja wanaosemaga mzuri tu kuwa kanzu ya kuswalia Ijumaa inaandaliwa Jumaa Alhamis.
Mm.
Yaani siku moja ikiwezekana ama mbili ikiwezekana kabla ya kufika siku yenyewe ya tukio.
Yeah.
Kwa hiyo hao unawaona hivyo ni matokeo ya Kuto kuiandaa kesho yako vizuri. Na hii sio kwa waigizaji, madaktari, madereva wa madaladala, popote pale alipo yani wananchi, wewe binadamu. Kwa hiyo unatakiwa utayarishe kesho yako. Usipoiandaa kesho yako, hakuna atakaye kuandalia. Kwa hiyo matokeo ya kesho ni ule usahihi wa kuiandaa kesho yako kupitia leo.
Yeah.
Kwa hiyo hao ndio hiyo lilitokea.
Okay.
Lakini nikirudi kwenye industry, kwenye kile kipindi chetu tulikuwa tukifanya, kulikuwa na soko zuri zaidi, la vile vile. Halikuwa kama la kileo leo. Sasa ni vitu vinavyoshabihiana. Kile kipindi tulikuwa tukiuza DVD, VHS na VCD. Na ilikuwa ni biashara ya chap chap, unachukua chako chap chap. Nowadays hakuna hilo soko la DVD, VCD na VHS, bali kuna soko la digital. Sasa unawezaje kuswitch kutoka kule kwenye ulimwengu wa analog na kuwafuata vijana Gen Z huku kwenye digital? Ndo shida inatokea hapo.
Okay.
Utakuta msanii ni yule yule aliweza compete kule, lakini kwa sasa ameshindwa kujiswitch na kuona kuwa sikubali, nataka na mimi nimo kwenye hilo basi. Basi hatapita dirishani, limradi uendane na wakati.
Okay.
Kwa hivyo ukikubali kushindwa, utashindwa na utabaki kuwa wewe unahesabu namba kwa wenzako.
Alright.
Au mabasi yakipita unaangalia vumbi kwa nyuma yake.
Okay, na wanasema kwamba soko la filamu kwa sasa ni kama lilishuka, ni kama mnaanza tena kulirudisha, ni kama kurudi upya. Na kuna kipindi watu wanasema kwamba baada ya marehemu Steven Kanumba kuondoka, ndo kama mliyumba kidogo hivi. Watu wa hivyo kwanza wanapingana nao kwa asilimia ngapi, ama wanakubaliana nao kwa asilimia ngapi pia?
Twende kazi. Kwanza nikatae kuwa soko letu kuwa limeyumba, halina sababu yoyote au mwingiliano yoyote na kifo cha mwenda zake marehemu Steven Charles Kanumba. Havihusiani kabisa. Mimi nimeingia nikiwa mdogo kwenye industry nikiwa na miaka 17. Hata naziekea kwenye hiyo industry. Kwa hiyo kupanda na kushuka nimekuona kote. Ile mishale mingi ni yote na mimi nimeipitia. Iliyonipiga, iliyonikosa, vingi nimeviona kwenye industry. Kwa hiyo hamna mtu atakuja leo anidanganye. Soko letu la filamu lilishake, huo ni ukweli. Lakini si kwa sababu ya kifo cha Kanumba. Bali hata Kanumba angekuwepo leo angeumizwa na ninachokisema. Kuwa piracy walivamia industry yetu. Ikiwa unatengeneza DVD zako 15,000 au 100,000, mwenzako anakuja dukani ananunua moja, anakwenda kutengeneza za kwake za wizi labda milioni 1, ambazo anaenda kuziuza kwa faida kubwa lukuki kuliko wewe ulio produce. Ina maana hawa walikuwa hawezi piracy. Sasa ikawa sisi tukitengeneza sinema kwa kile kipindi kibongobongo nazungumzia, wanatengeneza sinema moja wanatayarisha kwa milioni labda 22 au 17. Ukitegemea itaenda itakulipa. Ukipeleka kwa muuzaji ambaye alikuwa ni Steps kwa hicho kipindi, tulianza na GMC, nyakati zilikuwa nyingi, lakini nimtaje huyu hapa miaka ya karibuni Steps mfano. Steps anataka kufanya kazi na wewe, biashara na wewe, unampa sinema ambayo akipiga simu Mwanza ipo, akipiga Singida ipo, Dodoma ipo, Zanzibar ipo, Songea ipo, yani kote nyanda za juu kusini, kila mahali ipo. Alipeleka nani? Ni piracy. Sasa soko hapa likayumba, kwa maana unawekeza kingi lakini unapata yani less than. Sasa hakuna mfanyabiashara yoyote anayetamani kuwa aweke hela yake alafu avune patupu. Haviwezekanagi. Kwa hiyo piracy ndio walikuwa sababu kuu ya sisi kuyumba kwenye soko letu. Lakini Watanzania bado wanataka zile kazi. Na ndio sababu kwenye digital platform watu wanatazama. Hata bodaboda amekaa maskani kabla hajaitwa na kuna abiria anatazama sinema kupitia kiganjani. Umeona? Kwa hiyo tumeswitch kutoka katika ile mifumo ya piracy kutuibia, tumehamia kwenye digital. Huku anakuja anapakua, lakini kiasi fulani mnagawana, anapakua akaangalia nyumbani. Lakini wakati huo huo na wewe utakuwa kwenye kupakua kwake zile MB zinavyoenda unapata chochote.
Okay.
Zamani ilikuwa ni for free tu, anachukua moja anatengeneza milioni 1. Kwa hivyo ndio tofauti, lakini sio Kanumba kwamba kifo chake kikawa sababu industry kusheka.
Okay.
Isingekuwa. Mfano kile kipindi yupo, Maki Kanumba ameanza 2006. Mimi nimeanza miaka ya 98. Umeona kuna tofauti wa muda mrefu kidogo hapa.
Legend.
Ehe, ni senior kabisa.
Yeah, senior.
Sasa alipokuja yeye, sisi tulikuwa kwenye harakati nyingi. Mimi nimehusika kwenye kila kitu. Kwenye harakati nyingi za kutafuta kuwa na shirikisho ili Ikiwezekana tushauri serikali itusaidie kupata sheria itakayowamiliki au kuwazima kabisa hawa wafanyabiashara haramu piracy. Kuanzia toka mwaka 2003 tunapambania hicho kitu kwamba pirates wanatuumiza. Ulianza taratibu, sumu ilianza kuingia taratibu, pirates wanatuumiza, pirates wanatuumiza. Tukutana na Mzee Kikwete wakati yeye ni president, tukazungumza sana kuhusu pirates, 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 pirates mpaka akaondoka zake kwenye madaraka. Hatukuwa tumefanikiwa kuwadhibiti pirates. Kwa hiyo soko likawa linaondoka taratibu taratibu taratibu. Ziko filamu kadhaa wa kadha, naamini waliosambaza wanajua ile Datu Lagos ilifanya vibaya kwenye soko kwa sababu Datu Lagos ametayarisha Kanumba mwenda zake. Lakini ilifanya vibaya wapi? Sio kwa kutokana na ubora wa filamu, la pirates walivamia. Yaani walichukua mzigo wakasambaza kwa wizi wao. Kwa hiyo Kanumba naye akawa ana malalamiko, kwa kuwa wetu hawakuwa naye karibu, hawayajui haya. Lakini alikuwa na malalamiko, wanatuumiza kweli, mwekezaji ameinvest hela nyingi. Nakumbuka waliingiza makontena kwa makontena kutoka China na Shigongo mwenye Global. Nafikiri kitu kama hicho. Walikuja na Datu Lagos kwenye ma DVD hivi, lakini uuzwaji wake ukasuasua, Shigongo akajiondoa taratibu. Umeona hicho kitu? Kwa nini? Kwa sababu aliweka mzigo mwingi, alifanya big investment, lakini ununuaji ukawa sio, pirates wamevamia. Nyingi nyingi, She's My Sister, yani nyingi zinaingizwa hela nyingi, alimweta Ramsey Nouah akafanya sinema hapa, lakini mauzo yakawa madogo kuliko walichowekeza. Kwa hiyo naye akakutana hizi shida. Isipokuwa sasa kifo chake cha ghafla, watu wakaona kuwa Kanumba hakukutana nayo haya, kumbe amekutana nayo. Isipokuwa hakuwahi kuyasema, kifo nacho kikawa kimemchukua. Kwa hiyo ni hali ya kibinadamu, siwezi kusema kuwa na siwezi kukubali popote, na hawezi kutokea mtu akasema kuwa ni Kanumba, labda kwa kuwa hana hizi taarifa. Lakini kwa taarifa yangu ikimfikia atakiri kuwa kweli hakuna mfanyabiashara anaweza kubali aweke 5,000 alafu avune shilingi 1,000.
Okay.
Hakunaga hicho kitu. Kwa hiyo pirates walikuwa ndio sababu kuu.
Oh yeah. Okay. Babaji, kuna kitu ambacho mimi mara nyingi huwa najiuliza hususan kwa nyewe ma legend, ma senior kama ambavyo mwenyewe unasema. Kuna kipindi nilikuwa naweza kuingia mtandaoni naona sura yako, yani kwamba hiyo kazi imekuhusisha wewe.
Nimehusika.
Nikifungua kule of course nakukuta, lakini watu unaocheza nao ni untitled kabisa, watu ambao hawana title.
Ndio.
Ni kutokana kwamba wanakulipa pesa nyingi, unaamua kukaa pale hata kama kazi sio bora, ama ni kipi ambacho wewe unaangalia kwenye kufanya kazi?
Asante kwa swali moja zuri sana. Kuna kipindi waandishi wa habari walitusakama wengi sana. Kwanza tulisakamwa kuwa hatutoi support kwa vijana au newcomers. Pili, tukawa tunasakamwa kwenye kile kipindi magazeti mengi yalikuwa akiandika sisi tumeanza acting hii nje kabisa ya mfumo wa digital. Umeona? Labda ilikuwa sijui ni FB sijui. Umeona? Kwa hiyo tukawa tunasakamwa kwamba tusaidie, tusupporti newcomers. Pili, kawa watu kukosa elimu ya tunachokifanya, ya maana ya sanaa yetu. Mimi nikawa muhanga kwenye vyote viwili hivi. Nikajitolea kuwa nataka kusapoti vijana, hawa vijana wanaoingia kwenye industry. Mfano halisi, nikafanya filamu inaitwa Jamila na Pete ya Ajabu. Ile mtoto hajulikani kabisa. Tulimchukua tu shuleni, tukaongea na mama yake na hivi na vile, tukafanya ile kazi. Imekuwa kazi leo na miaka 14 hivi naongea na wewe, lakini kila siku ni kasinema mpya kwa watu.
Yeah, sure. For real.
Jamila na Pete ya Ajabu. Kila ninakokwenda mimi nazunguka sana au ukanda wa Afrika, nazunguka sana. Kila ninakoenda wanaona sinema ni kama nimefanya mwaka jana. Yani ni mpya kwao. Kwa hivyo kuona sura yangu kwenye sinema ambayo waliokuwemo wengi hawajulikani, ndio nilikuwa natafuta ile neno kuzima yale maneno ya magazeti kuwa hatusapoti watu ambao ni newcomers. Pili, ikaja kuwa hatuna elimu. Walikuwa wakisakama sana. Mimi roho ilikuwa inaniuma kuona kwamba tunaitwa wasanii alafu tunasakama hatuna elimu.
Hamna elimu.
Mimi nikaenda chuo na 2010. Chuo cha sanaa Bagamoyo, taasisi ya sanaa na utamaduni Bagamoyo, na nafikiri sio nafikiri ndivyo iko ilivyo.
Yeah, nice.
Ndiye ndo TASUBA ndio wakala wa sanaa na utamaduni Tanzania.
For real, sure.
Yaani ni chuo wakala wa sanaa yetu na utamaduni wetu hapa Tanzania. Kwa mimi nikajipeleka pale kwenye chuo cha serikali ili nikapate ABCDs, ili kufuta ile zana kuwa tunafanya kazi hii lakini hatupendi kutafuta elimu ili tusaidie zile ABCDs.
Yeah. Yeah.
Yeah, nikajitosa kule. Kwa mimi nikafanikiwa kote kuwili. Kwanza newcomers nimeigiza nao, lakini pia ile elimu nikaitafuta nikaipata. Kwa hiyo kujibu swali lako ni kwamba ukiona sura yangu kwenye watu ambao hawajulikani, ndio ili kuwapatia support wale wengine, ili tutakapoondoka sisi Kwenda zetu kwenye yaumul haki, kuna wengine wanasema alitusika mkono, ndio kitu kikubwa.
Yeah. Okay. So.
Na sio kwa wana pesa nyingi za kutulipa. Sometimes anakuja mtu da, unatafakari huyu hana chochote cha kunilipa da, lakini nafanyaje? Unaweza kunipa hivi na hivi? Ndio kaka. Utalipa na hiki cha mafuta? Ndio. Anyway, siku mbili tu unatoa mkwara pale, kweli wanakuhudumia kwa siku hizo mbili. Kwa hizo zilizobakia basi unaongeza siku moja, itakuwa siku tatu.
Yeah. Yeah.
Imradi usikae naye sana, lakini siku moja ya kushukuru kuwa ulifanya.
Nice.
Yeah.
Very nice. Tu kwenye transformation sasa kutoka kwenye Jamila na Pete ya Ajabu. And of course ni moja kati ya kazi iliyofanya vizuri sana.
Hakika mpaka
Nafikiri mtu yote ambaye anafuatilia movie, hiyo movie atakuwa anaifahamu tu.
yeah, hakika mpaka leo.
Yeah, mpaka kwenye Yolanda hivi sasa. Kuna mambo mengi sana hapo katikati umepitia mpaka kufika hapo. Utofauti ni upi? Umeuona utofauti gani kufanya kazi kama ile ambayo ni kubwa, ni alama, ni maka kwenye kazi za Tanzania, and of course ile pia tunaiweka.
Yeah. Yeah, ni alama. Jamila tumeiweka kwenye alama ya moja ya kazi zangu, hata nikifa leo kwa watu watanitambua kupitia sinema ya Jamila na Pete ya Ajabu, mbali ya nyingine nyingi zilizofanya vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini nafikiri Jamila inaizima majina ya sinema zote. Naizungumzia Masaa 24, Pasuko Moyoni, Sandra, Misibongo, zile, lakini zote zinazimwa na Jamila ya Pete ya Ajabu.
Yeah.
Sasa tukahama kule, tumeingia kwenye Yolanda. Na nikiri hapa kuwa Yolanda ni series tunaifanya kisasa sana, tofauti na tulivyokuwa tukifanya pale awali.
Yeah.
Kuna wakati kinatolewa kifaa fulani kwa ajili ya kushuti, wewe kama mkongo unasema jamani kitako ni kitu gani?
Yeah.
Unaona, unaweza kukimbia ukajua wanatoa bunduki nini?
Yeah.
Kumbe sio bunduki bali ni kitu fulani hivi kuboresha kitu fulani. Siku hizi kuna kamera hata maji, sio lazima kameramani aning'inie hivi kwenye gari kwamba tunataka tushuti maji. Kuna kamera kadogo dogo kanaguswa tu kwenye mlango te. Pale kimbia unavyoweza, ile kamera haidondoki pale. Ni vitu vya kisasa sana.
Yeah, sure.
Ni digital kweli kweli. Na kampuni tunafanya nayo kazi Lokoma nayo wenyewe wameweka investment kubwa mno kwenye vifaa vya kisasa tena vyenye ubora wa kipekee. Mimi nilikuwa naonaga Azam tu mfano.
Yeah.
Tukienda pale uwanjani najiulizaga mbona ile kamera inashuti uwanjani lakini hakuna waya, akimbii na waya yule ile yule anaedit kule anapandisha matukio awe anachukua yani waya mara akimbizana na mtu maki waya ni mrefu kwa washikiwe na mtu akimbizana.
Yeah. Yeah.
Hakuna hicho kitu. Kila kitu kinafanyika tu. I see. Ni kisasa sana. Kwa hiyo Yolanda ni series nzuri sana mimi kupata kuicheza, na nishukuru kwa walionikasti. Kwanza amenifumbua akili na macho yangu kuona vitu vya kisasa sana tukifanyia kuelimisha watu.
Yeah.
Kwa hivyo mabadiliko yamekuwa ni makubwa kutoka kule kwenye analog kuja kwenye digital platform. Kwa kweli Mungu ashukuriwe.
Okay. Okay. Tuiguse Yolanda hapo kidogo. Ni kazi ya aina gani kama kazi sasa?
Yolanda bwana, nafikiri kwanza ni kisa cha kweli, kwa sababu kadri tunavyopita kwenye watu mitaani kutafuta habari juu ya kazi ninayoifanya, habari ninazokutana nazo watu wengi visa vimewakuta, na bila ya kutafuta habari huwezi kugundua kuwa anafanyaje, kwamba ninachokifanya kwenye hii series kiko sawa sawa au tunafanya kwa sababu tu vifaa vipo, capital ipo na TV tunayo.
Yeah.
Na kwa a simple research inasaidia kwenda mbele kwa msanii na hata kwenye kiofisi pia vile vile. Mfano mimi nikija kwenye character, kwenye kuhusika wangu, director na casting director hawakuniweka mbali sana na ile nilivyojitambulisha kwenye kujiestablish kwenye industry, kuwa nina vionjo fulani vya uhusika wa kimapenzi, wakanisogeza mule, lakini vimeanzia chini sana kumchimba mtu yule mfuatiliaji wa hii series ili atazame, ili ni ladha atembee nayo kufika mpaka kwenye kilele chorus ya hii Yolanda.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo ukitazama mfano kwenye Yolanda, mimi ni muuza uji, umeona, nauza uji, lakini kuna mwanamke pembeni namtamani, lakini kusema siwezi, domo zigo.
Yeah.
Ni maisha yetu. Ukitazama hao huo uji, huwezi kukaa jioni nje ya nyumba yako usipoone mama anapita anauza uji.
Yeah, sure.
Yeah. Usione wewe mama na ps, ps, zipo pia na mafundi gereji. Yaani ni vitu tunafanya vile kwa uhalisia kwenye maisha ya leo leo ya kisasa kabisa.
Yeah.
Yaani hatuko mbali na jamii yetu. Ni sio zile stories za kubumba za kufikirika. Yolanda imeleta hadithi ya maisha yetu halisi tunaishi nayo kwa sasa nchini.
Oh, yeah?
Aha.
Mtu akikutazama kwenye Yolanda, yani Baba Haji ni yule yule.
Sijui unanielewa, yani ni yule yule uigizaji wako.
Wakulalamika.
Yani ni yule yule unaigiza very easy. Yani kama vile kuigiza ni rahisi. Nilikuwa naangalia siku moja na Icon kipande kimoja, ulikuwa umelewa, umerudi like night.
Ndio. Ndio. Kuna shemeji yangu Sele.
Umelewa, unagonga mlango. Yeah, umeona eh? Sasa ni very easy. Inakuwaje hii? Inakuwa rahisi sana kwako kufanya hivi?
Hiyo ndio sasa nikaitwa Baba Haji na nikaitwa Shahrukh Khan. Watu wengi wanafikiri kuigiza ni rahisi, lakini kumbe mimi natafakari sana ninavyopewa scene. Kila scene inayokuja kwangu mimi naichukulia kuwa pengine sitaigiza nyingine. Kwa hiyo hii niifanyie vizuri zaidi kuliko nitakayoitwa nayo au zilizopita. Kwa hiyo napenda pia mara nyingi kujichallenge mwenyewe kwa sababu napenda kujiangalia pia. Mimi nikifanya kazi situpi tu, napenda kufuatilia ili kuona pale ningefanyaje, itakapokuja kitu kingine nikifanye vipi. Kwa hiyo mtu anaweza kufikiri kuwa ni rahisi, akiingia yeye ndo hawa newcomers tuko nao hivi leo hawana vitu hivyo na vikosa, kwa sababu sitaki kutoa siri sana, lakini kifupi tu ni kwamba mimi naishi ndani ya story yenyewe.
Yeah. Nice.
Sikai nje ya story yenyewe.
For real. Combination yako na Johari iliwahi kutokea combination mlishawahi kufanya before ama hii ni kazi ya kwanza mmekuwa na hiyo combo?
Kwanza nampenda sana Johari, ni mwigizaji ambaye ukizubaa na kutupa chini, mwigizaji mwenye anayebeba aliye contain husika nyingi mbalimbali. Johari anaweza kuigiza mama wa nyumbani, akaigiza vizuri mama mpole. Anaweza kuigiza mwanamke wa kisasa mcharuko, anaweza akafanya. Anaweza kuigiza ofisini very innocent, akafanya. Kwa hivyo unapokutana naye, especially sijui kwa wenzangu, mimi nikikutana na legendary mwenzangu senior kama huyu, natafakari mara kumi kumi, nakutana na mtu anayekwenda kucheza na uchezaji wake unajulikana, na mimi nafanyaje nisimwangushe? Basi ni uvae ule upakome au chama, umeona skills, akipiga huku mimi nipige huku, akiangusha hapa mimi niokote hapa, ili twende sawa.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo combination yangu na Johari iko mwa kiukweli ukweli. Sikuwahi kuigiza naye kitu kizuri kama hiki hapo kabla, hapo awali. Nakumbuka aliwahi kunishirikisha kwenye kazi yake nyingine, lakini ilikuwa filamu inaitwa Bad Luck.
Yeah.
Alikopo Johari, Yobnesh, kidogo muda mrefu kidogo, miaka 12 pengine au 9 hivi.
Yeah. Yeah.
Tulifanya kwenye weledi mzuri, lakini kwa sasa imekuwa ndio kitu bora zaidi kwenye Yolanda. Johari ameimarisha kipaji chake, Baba Haji mimi nami nimeimarisha kipaji changu. Kwa hiyo sisi wawili tukikutana pale ngoma inagonga ngang, TV inatikisika hivi.
Noma sana.
Noma.
Bana, noma sana. Hiyo ni kwenye upande wa Yolanda. And of course unaipata pale DSTV kila siku ya Jumatatu mpaka Jumatano saa 1 pale, au sio bana? Yeah, ni channel namba 160 if I'm not mistake.
Yeah, ndio.
Au unaweza ukaenda pale ukaiangalia hiyo series, ni series noma sana, ni series kali. And of course hao Wakongo wawili wamekutana hapo, so ni kuenjoy tu. Na kuna uhusika fulani umeucheza pale, umepita na wanasema boga na
Na vita boga na maua lake. Mtihani. Yule mtoto bwana Veni, naye anatamani vya wakubwa. Yaani ni mtihani kweli kweli. Wewe, kuna wakati nikamwambia, mbona unataka kucheza ngoma sio yako? Umeona?
Alafu nawe kama unajifanya kama muelewi hivi.
Kuna nataka staki pale. Lakini mimi namuogopa Yolanda na ndio moyo wangu ulipo.
Yeah.
Sasa huyu anaingilia, anakuwa mkali, mbabe. Yaani yeye shida, yaani Veni haeleweki.
Yeah.
Kuna wakati anakufuata chumbani, yani penzi lake limekuwa la kibabe zaidi.
Yeah.
Hafanyi penzi lile sumu la watu wa Tanga la kumnyong'onyeza mtu taratibu. Yeye anataka la kibabe, lakini Mandonga ni titi for tati, penzi liwepo.
Yeah.
Sasa ndio shida imeingia kwenye Yolanda.
Oh yeah. Bana.